Nguvu zako na uwezo wako endelee kutakasa watu hawa. Ni wewe ulioumba kwa sababu unawapenda. Umeweka madhabahu yako hii kwa sababu unaupenda ulimwengu ukakombolewe. Ndilo lengo lako kuu Mungu, nikiendelea kuharibu mipango yote ya Ibilisi katika jina la Yesu. Kusudi lako Mungu likatimie. Kila mmoja aseme amen.
Sikilizeni upendo, Mungu ni upendo. Sikilizeni, sikilizeni, Mungu ni upendo, Mungu ni upendo. Sikilizeni, sikilizeni, Mungu ni pendo.
Haleluya. Sikilizeni kweli, Mungu anipenda. Na wewe je, wampenda? Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo siku ya leo tutakwenda kujifunza kuhusu upendo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo. Tasoma kitabu cha neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Waraka wa Kwanza, kitabu cha 4 mstari wa 7 hadi wa 21, alafu nitasoma Marko 12:28 mpaka 33. Wapenzi, na tupendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe wa pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu alimwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho yake. Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini.
Mungu hukaa ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona, hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuoni. Na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anazungumza na mataifa na kanisa juu ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma habari za upendo, lakini ngoja nimalizie. Tasoma Marko 12:28-33. Anasema, na mmojawapo wa waandishi akafika kuwasikia wakisemezana naye, akatamba ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote, kwa ufahamu wako na kwa nguvu zako, na kumpenda jirani yako kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Bwana Yesu asifiwe. Sio neno geni kuhusu upendo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipokuwa nikimwomba Roho Mtakatifu nini cha kufundisha, nini la kujenga watoto wako wa Mungu, hili ni moja wapo ya somo alilonipa kwa ajili yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu hawaelewi kupenda, watu hawaelewi maana ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ngoja tuchambue upendo Mungu anautaka. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ni ile hali fulani ya kupenda. Hapa tuanze kwanza na Mungu. Asili ya upendo ni Mungu. Upendo hauna mambo mengi, haujivuni, haujichukulii mambo yake. Mungu alikuwa mbinguni, lakini aliona dunia hii imeharibika. Kwa sababu ana upendo, hao wanadamu wasiangamie, akamtuma mwanaye Yesu Kristo ili aje kuukomboa. Hilo ni tendo la upendo. Na Yesu angekuwa hana upendo, asingekubali kupigwa misalabani, asingekubali kutukanwa. Alitoka mahali pazuri sana, lakini yeye alikuwa na upendo. Alimpenda Mungu kwa akili yake yote, kwa roho yake yote na kwa ufahamu wake wote. Na sisi tunatakiwa hivyo hivyo kumpenda Mungu kwa akili zetu, fahamu zetu na kila kitu katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watoto wa Mungu? Lakini kuna mambo ambayo yamebadilika kwa sababu kuna upendo wa kishetani na watu wengi wanao kwa kujua na kutokujua. Bwana Yesu asifiwe. Tendo la upendo ambalo Mungu alimfanya wanadamu wote ili kufanya connection ya upendo ni kumkiri Yesu. Lakini ukiangalia dunia hii, mtu anakuambia anampenda Yesu, lakini akamilishi tendo la kumpenda Bwana Yesu kwa kukiri sala ya toba. Unanielewa? Yamkini hata wewe mpaka umepata sala ya toba ilichukua muda mrefu sana. Lakini kwa kujua na kutokujua, acha ujue kwamba muda wote ulikuwa hujampenda Yesu, hujampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa watoto wa Mungu? Lakini itapita juu juu kwenye aina za upendo ili tukachambue. Kuna upendo wa agape. Huu ni upendo usioangalia chochote, ni upendo kutoka kwa Mungu. Na upendo huu inatakiwa uwepo kwa kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Hakika watu wote wangekuwa na upendo huu wa agape, mimi nakuambia hii dunia ingekuwa njema sana. Kuna upendo kwa ajili ya ngono. Nikisema upendo kwa ajili ya ngono, mnanielewa? Watu wanapendana kwa sababu ya ngono. Amepewa ngono au anatafuta ngono, kwa hiyo anampenda. Mnanielewa jamani? Huo sio upendo unayezungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna upendo wa undugu. Watu wanapendana kwa sababu ni ndugu. Hujasikia? Wewe sio ndugu yetu. Bado zote hizo si pendo mbele za agape. Bwana Yesu asifiwe. Kuna upendo wa kukupenda kwa sababu umemsaidia mtu. Wewe hujawahi kuona kwa sababu umemsaidia mtu na anakupenda? Au unampenda mtu kwa sababu anakusaidia? Sio huo. Huo pia si upendo. Kwa sababu siku akiacha kusaidia, upendo umekufa. Tunaelewana? Hujaona kuna mtu ukimnyima kitu hakupendi kabisa. Hakupendi kabisa, si ndio? Wala hataki hata kukuona. Lakini ukimpa kila saa atakuwa anakutafuta. Sogea karibu yangu, shoga, sogea. Hapana hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna upendo wa kinafiki. Mtu anakuambia anakupenda, vipi rafiki yangu, lakini anakusengenya, anakuchukia, anakugeuka. Huo ni upendo wa kinafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna upendo kwa sababu ya kupewa kitu. Nimesema kuna upendo wa kusaidiwa na kuna upendo kwa sababu ya kupewa kitu. Sasa hii kitu inategemea kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Haitakiwi hiyo. Upendo tunaotakiwa nao kuwa ni upendo wa agape. Upewe kitu, hujapewa kitu, unaupenda mtu. Hajakupa ngono, amekunyima ngono, bado unampenda mtu. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa shida, mimi simpendi yule kwa sababu amekunyima nini? Ngono. Sema ngono. Mnajifanya mjui nini nyie? Mtu anataka kuingiza kwenye dhambi, anakuambia anakupenda. Kabla ya ngono anakuambiaje wewe? Halo. Tunajifunza hapa. Sawa, tuko darasani. Nilikuwa mahali fulani nimesafiri siku chache. Nikaokota karatasi limeandikwa mapenzi, limechorwa ua. Ua zuri, sijui huko hamna simu. Na maneno mazuri, lakini ule upendo ulikuwa unatafuta ngono. Sasa huyo sijui alisoma akadondosha. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa akaokota, sema mpaka huku na wenyewe wana ngono. Ngono ya maandishi, telefax, email. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotafutwa ni umpende kwa ajili ya dhambi. Sijui tunaelewa watoto wa Mungu. Kuna upendo wa kulipenda neno la Mungu. Si unalipenda neno la Mungu, umekuja kulisikiliza, upendo. Lakini unachanganyikana kwenye agape. Bwana Yesu asifiwe. Kuna upendo wa kupenda utakatifu. Kuna upendo wa wanandoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hivi vyote bado havitakiwi, vinaleta madhara. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Tumesoma Biblia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumpenda Mungu kama umpendi mwenzako. Hajakupa hela umpendi, alafu unamwambia Mungu nakupenda. Wewe ni mnafiki. Tunaelewana watoto wa Mungu? Tunaelewana watoto wa Mungu? Huwezi kumpenda Mungu kama unamchukia mwenzako au unamsengenya hapo. Sasa iko shida. Mambo mengine si kulogwa. Mambo mengine ni tabia za kukosa upendo wa agape. Watu wengi sana katika wokovu na wengine bila wokovu, kwa kujua na kutokujua, ni waombaji wazuri sana, lakini hawana upendo kwa wenzao, kwa marafiki zao, na maombi yale yanakataliwa kwa sababu connection moja ulionayo una roho mbaya. Huwezi kumwona Mungu wakati wewe mwenyewe huna upendo, upendi huyo. Tunaelewana ise? Watu wanaomba sana, wanafunga sana, lakini anamchukia mtu. Rudi kwenye neno. Kama umemchukia huyu, Huwezi kuniona mimi, Mungu anasema. Unapoteza maktime. Bora anayepiga kwata vumbi linatoka misuli tajazia. Kwa hiyo watu wengi unakuta kwa kujua ni waombaji, mbona sioni majibu, lakini ana roho mbaya. Anafanyaje? Hebu igeni mambo mengine nawaambia. Mimi mtu hata nifanye nini sitakai kumchukia. Nachochukia ni matendo yake. Mungu amri aliyotupa ni kupendana. Kufanya nini? Sasa kuna upendo wengine wa kipepo watu wanaupa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashangaa sana watu wanapenda ma girlfriend, ma boyfriend kuliko kumpenda Mungu. Na mtu mwingine anapenda girlfriend na boyfriend kiasi ambacho wakisukumana tu anapata pressure. Kwa nini usimpende Mungu? Mimi sijawahi kuona mtu amempenda Mungu sana akapata pressure ya moyo. Umeona? Rudi kwenye upendo wa agape. Hata kama ni mchumba huyo unamtafuta, hata kama ni mke ni mume, wewe una upendo wa agape. Yeye ndiye aliyekupa na yeye atafanya vyote katika vyote. Sasa upendo kwa sababu rafiki yako ulimtumia vocha, hujamtumia na kununia, angalia kidomo. Hajakugea mwindi au karanga, uongee na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Amekunyima chumvi au haitoshi, unasikia ana maringo, yani acha tu. Ndio mambo ambayo yanafanya maombi yako yawe upuzi mbele za Mungu, na shetani anakaa hapo karibu. Anajiona hujazini, hujakunywa pombe, lakini una dhambi kubwa ya kuchukia mwenzako. Ya kuchukia nani? Na zipo. Hivi unamchukia mtu inakusaidia nini? Unampa oxygen wewe? Unampa carbon dioxide? Umpi chochote wewe? Hata nguvu ya kusimama. Pokea roho ya upendo kumpenda Mungu. Upendo wa agape. Bwana Yesu asifiwe. Kweli imekuja wengi kanisani. Mnategemea kupata vitu kwa Mungu. Lakini huyu Mungu wewe unamchukia mwenzako, unapoteza, unapiga mark time. Sema unapiga mark time, unapoteza muda. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wenzako wanafunguliwa, wenzako wanainuliwa. Wewe una roho mbaya mbaya mbaya. Unajua hata fisi ana roho nzuri, waga na tabasamu na wenzake. Shetani atakupata wapi? Acha nikupe mbinu za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Pagumu hapo. Pagumu. Kumpenda mtu sio mpaka umwambie nimekupenda. Ngoja niweke vizuri. Upendo una matendo. Lakini watu wengi ni maarufu sana kujua upendo wa ngono. Amekukatalia huyo kaka, huyo dada. Anipendi kabisa. Wacha, apendi uzambi. Rekebisha, bana sema apendi zambi. Wewe unamletea upendo wa shetani. Kuna aina ya upendo wa kutamaniana. Wa nini? Mtu anakupenda kwa sababu amekutamani tu. Kwa sababu baba kama miwa. Miwa hiyo. Cheka bwana, tuko darasani. Kuna mtu tu anakupenda kwa sababu una madevu yako marefu mpaka huko. Ukiyakata upendo hakuna. Kuna mtu tu anakupenda kwa sababu kata yako ya nywele au suka yako imekaa kama Kilimanjaro. Sasa siku ukiweka Longido hakupendi. Au kuweka Everest hakutaki. Sijui mnaelewa. Upendo wa kupenda mtu kwa sababu ya vitu. Mungu alimpenda mwanadamu, ndio maana amemuumba kama yeye, wanafanana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kiko kipimo kilichowekwa. Unataka kumwona Mungu, unataka Mungu yeye akujibu. Emu penda mwenzako, hiyo roho itoke, hiyo roho ikatae. Na ukiona mtu anakuletea mambo hayo, ujue huyu anakuingiza shimoni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watoto wa Mungu? Sasa kuna hasara za kukosa upendo wa agape. Kwanza unajitenga na Mungu japo uelewi. Mungu anakutenga kwa sababu una roho nyingine. Ukiomba haujibiwi.
Unafungulia milango ya mapepo, mizimu, majini kukuvamia kwa sababu una roho mbaya. Halafu hufanikiwi. Mafarakano hukua, kubomoka au kuporomoka ulioanzisha au kuyajenga. Unakosa umoja na nguvu. Unakuwa umevunja amri ya Mungu. Jambo lingine tumesoma katika neno la Mungu, anasema wenye upendo watakuwa kama Mungu, watafanana na Mungu, si ndio? Moja kitu ambacho Mungu anaangalia siku ile ya mwisho, upendo wako wa agape, na ile roho ya agape aliyonayo itakuona, itakuona, itakuchukua. Sasa wengi watabaki wataki. Sijui mnanielewa? Tunaelewana jamani? Acha kuambia tu love you, I love you. Nataka matendo. Sasa kuna wengine wanaambia kama kweli unanipenda ninunulie kanga. Kama kweli unanipenda uninunulie gari. Kama kweli unanipenda nilipie kodi mwezi huu. Wanawake wa siku hizi wanachuna. Na ni mwanaume amenipima, kama kweli nampenda ninunulie, nimlipie kodi. Upendo wa vitu. Siku hujamlipia unafungiwa mlango nje, pita huko, pita huko. Wengi mmeshaambiwa pita huko, mnakauka nini? Bwana Yesu asifiwe. Hii dunia ina mambo. Pamoja na Yesu kuja, upendo bado imekuwa shida kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Katika jambo lingine tena ambayo ni hasara, ahadi za Mungu unazivunja mwenyewe. Mungu anasema atafanya hivi kwenye neno lake, atakuinua, atafanya hivi. Mungu anaangalia upendo ulio nao kwake yeye Mungu. Sasa wewe ni mchawi, wewe mizimu, wewe alafu unasubiri ahadi ya Mungu kwa jina la Yesu. Hujawahi kuona mtu anasema kwa jina la Yesu na mashauri na mnyonga usiku. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, unakosa utiifu na unyenyekevu mbele za Mungu. Upendo unapokosekana na kuja roho ya wivu, chuki, machafuko, vita, kulogana. Sema kulogana. Ndugu anamloga mwenzake. Yaani anamshetani. Sema anamshetani. Anamshetanisti. Anamshetanisti, si ndio? Haki huondoka. Maombi yako hayasikilizwi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa? Mnaelewa? Alafu ukishakuwa huna upendo husamehi. Una kinyongo, usahau hata mtu amekufanyia jambo gani. Tayari una roho ya shetani. Sasa unampenda Mungu, acha nikufundishe, na Mungu ana mpango mzuri juu yako, lakini hiyo roho ya chuki inakuharibia mambo yako. Na watu wengi wanaing'ang'ania sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia Ayubu. Na yeye niongee. Ukimpenda Mungu kisawasawa, majaribu yako lazima yanakuja. Majaribu lazima yakufuate, na majaribu yanaitwa shetani. Angalia Ayubu amempenda Mungu. Mke wake ndiye anamwambia mtukane huyo Mungu. Mkatae huyo Mungu. Toka kwa huyo Yesu. Toka kwenye huo wokovu. Si unaona kama Ayubu? Sasa wengi wanatikiswa, wanarudi nyuma. Mungu anakaaga pembeni anasema niangalie kama ananipenda kwa sababu namlinda. Niangalie kama ananipenda kwa sababu nimemuumba. Tena hutaki Kumpenda Mungu kwa sababu amekuumba, unatakiwa umpende Mungu kama baba yako. Umpende Mungu sio kwa sababu amekupa shati. Kuna watu wanampenda Mungu kwa sababu wamejenga nyumba. Kweli? Kwa sababu Mungu amempa pesa. Fedha na dhahabu zote zake. Mpende Mungu kama Mungu. Mimi nakwambia hata ije jambo gani la kutikisa, wewe utakuwa unapita katikati yao. Sasa mtu anaona napita katikati yao, anapenda pesa, anapenda nini? Kuna watu wanapenda dini kuliko kumpenda Mungu. Unanielewa? Kuna mtu anapenda mtoto kuliko kumpenda Mungu. Anapenda bwana kuliko au mke kuliko kumpenda Mungu. My friend, bado umepotea. Hata yeye atapotea. Mungu anabaki pale pale. Mimi ninachokufundisha, mpende Mungu hata watoto na vyote vilikuwa ni yeye. Sasa baraka za Mungu ziko nyingi sana, lakini hazifiki kwa watu kwa sababu hawampendi Mungu. Wanampenda wengine kwa mdomo. Dunia ile leo, njoo muokoke. Mtu anakuambia nafikiria fikiria bwana. Yaani bado anampenda nani? Shetani. Kabla hujaokoka ulikuwa unampenda shetani. Maana kiroho kama una mmoja uliyeshikana naye lazima mwingine. Biblia inasema huwezi kuwa na mabwana wawili. Mabwana wawili niongee, una shetani au una Mungu? Kwa hivyo utakwambia shetani simpendi kabisa. Ayaokoke. Bado. Dini yangu mimi. Dini zilikuwepo, zilimpinga Yesu, yani ndio kumchukia Mungu, na aliziacha, ameleta wokovu, watu wapate wokovu mtakatifu. Siku ya mbinguni utasikia kuna listi ya dini. Dini gani huyu? Ni wokovu kwa watu wo. Bwana Yesu asifiwe. Dini zenyewe hazimpendi Mungu. Ndio maana ukianzia kwa Yesu zilimkataa. Na dini ndio maana zinaweka sanamu, hazimpendi Mungu. Mungu sio sanamu. Mungu yeye ni Mungu wa miungu. Masanamu kila kitu yote yako chini yake ni takataka. Lakini wanadamu leo hii wanapenda sanamu, tena wanaziheshimu na kuzinyenyekea kama vile mfalme au wa nchi fulani, zinapigiwa na magoti na kunyenyekea. Zishindwe katika jina la Yesu. Hebu mioyo ya watu wa Mungu ibadilike. Mimi ningefurahi sana mtu akienda mbele za Mungu kwa adabu, Baba nakuja mbele zako. Lakini mtu Baba nakuja mbele zako kwenye sanamu. Mpaka ana mwendo wa kuendea kabisa, wa kunyata. Hii ni tabia mbaya eh? Kweli Mungu akiangalia dunia si anaona wanadamu wanavyomchukia eh? Basi watu waache mambo hayo. Wengine kwa kujua na kuto kujua. Mimi siwezi abudu sanamu, siwezi, yani wala sizipendi. Mimi kama mimi sizipendi kabisa, sijui wewe. Na sitakaa nizinyenyekee, ninamnyenyekea Mungu wangu. Hala, historia ya sanamu zinatengenezwa na wanadamu, bado zinavunjwa vunjwa, zinabomolewa. Angalia toka tule mnara wa Babeli, si zilivunjwa? Musa si alivunja, lakini Musa yupo tu. Unanyenyekeaje? Tutengeneze chungu hapo tukite Mungu, mnyenyekee, mtakufa. Tabia mbaya hii. Chungu chenyewe ni hakiwezi kukuumba wewe. Watu wanaomba kwa ishara, tena wakawa na unyenyekevu kwenye sanamu na ishara kabisa. Tafikiri ni ninja side, ninja place. Huh? Yuko rohoni hivi, sikiliza. Huku ni kumchukia Mungu. Kama ulikuwa hujui sasa uelewe. Hayo mambo ya katae. Kuna ahadi za Mungu nataka uzipate. Kuna kumpenda Mungu. Mimi nampenda Mungu. Lazima nipende neno lake, lazima niangalie sheria zake. Kwa sababu nampenda Mungu, Mungu ameniambia niombee watu bure, sawa sawa. Sasa nikianza kuchukua pesa na kuambia tayari simpendi Mungu. Kwa hiyo usione hawa wahubiri wote wanaichukua pesa hawampendi Mungu, hata kama wanamtaja Mungu ni wanafiki hawa. Amesema mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako, kwa roho yako, fahamu zako. Sasa hizi fahamu zote na akili zako, hizi nyingine zimeenda wapi za kuchukua pesa za watu? Za kuombea watu na shilingi ngapi? Zimetoka wapi hizi? Hawajampenda kwa akili zake zote na fahamu zao zote.
Unafiki. Na siku ile mwisho unaambiwa sio wote wasemao Bwana Bwana watakaochomwa. Mungu atapita kwenye kipengele hicho. Wewe usione kuna majaji, kuna wanasheria, amewapa kisehemu kidogo hivi, wanasheria wako juu mbinguni. Na wewe ile siku ya mwisho wako watakao kuangalia ni wazee wa 24, vipengele kwa vipengele, alifanya nini, alifanya hivi, unapita. Kataa, mpende Mungu. Ukimpenda Mungu na mazuri yatakupenda. Ukimpenda Mungu mashetani yatakukimbia. Ukimpenda Mungu mikosi itakukimbia. Lakini unampenda Mungu lakini mwenzako amekaa kwenye kiti unaambia toka hapo, unanuka. Upendo hauangalii vitu. Upendo huangalii umevaa nini. Kwani wewe sasa makanisa mengine hayana upendo? Wenye magari matajiri wanakaa mbele. Maskini huna shida ufuatwe hata nyumbani. Na makanisa mengi yameachwa sasa hivi yamenunuliwa na matajiri wanadamu. Mchungaji ndiye ananunuliwa na tajiri. Akisema kitu watu wanasikiliza wote. Mchungaji huyu sijang'aa ameitwa na nani? Amebadilika, ameshatekwa. Hapa hakuna. Una pesa zako ni zako. Una mali zako ni zako. Hapa you have to follow mambo ya Mungu na sheria za Mungu. Basi huko ndio kumpenda Mungu. Sitaki unafiki. Pende Mungu kwa mali zako. Sikiliza, Biblia inasema hata utoapo mtu usinyang'anyane. Sasa imekuwa ni makanisa ya kunyang'anyana. Una shilingi ngapi ya Jobeli? Hawampendi Mungu. Nyumba za Mungu watu hawampendi Mungu. Yesu alikuta kabisa wanafanya soko. Zimerudi. Leo utasikia sadaka, mafungu ya kumi ya mazao. Sherehe ya mavuno. Mavuno wapi? Acheni uwizi huu, ni kuchafua neno la Mungu. Hii ni fungu la kumi, mtu amepanda mazao yake akauze amletee Mungu. Nyie mnanabia mafungu ya kumi. Wizi huu. Labda naomba tu unakuwa umpendi Mungu. Jambo lingine, unapomwibia Mungu fungu la kumi ni ya dalili ya kumchukia. Kuna vipengele unaangaliwa. Wokovu ni mrahisi sana, lakini wewe mwenyewe unaweza ukafanya kuwa mgumu. Kama masikio yako utampa majini, utampa mashetani. Wokovu Bwana kuna wepesi. Kama ukimpenda Mungu, mimi nakwambia unapita wepesi, unapita. Kuna ahadi walisema wakijipanga nitawabomoa, wakiinuka nitawaziba, wakishimia shamba utapita. Kwani sitoki? Upendo, amri kubwa na wapa upendo. Kuna kushikamana. Sasa mimi naomba hivi, Nawaomba hivi na kuwasihi. Watu wanaenda mpaka kwa waganga kutafuta upendo wa Bwana wa ndoa zao. Hujasikia? Sasa ni upendo wa shetani. Unakaa miezi fulani ukiexpire kwenu. Sema kwenu. Sema nini? Sema nini? Mungu, nakuja mbele zako. Mungu ana ahadi zako. Roho Mtakatifu, malaika wameleta baraka zako. Kikubwa kinachofanya ubarikiwe, roho yako mbaya. Roho yako. Mwanadamu usoni ni mzuri sana, Mungu anacheki huku. Anacheki nini? Sasa ukisema ngoja niweke vizuri. Maana na shetani huwa anafuatilia hapo hapo apate kampeni. Ukifundisha kitu kama watu hawajaelewa shetani anapita hapo hapo. Umesikia? Ndio utakuta sasa watu wanaenda kusema, wewe mimi nakupenda nikuoe. Wewe si umempenda kweli? Haja amekupenda? Amenikataa, kwa hiyo anachu? Sio hiyo. Wewe ukikosea umekosea, utemwe tu. Mwanaume ukitemwa temwa, mwanamke ukitemwa temwa, utajua mwenyewe. Sijui umeelewa. Vipi jamani? Jipange. Kuwa na sera, ukitemwa temwa, au sio? Sasa mtu kwa sababu amekataa tu simu moja uone na yeye, eti uongee na yeye, unamvutia mdomo kama mamba. Utaumia mwenyewe, yeye anapeta, yeye anadunda. Unajua alikuwaga mume wangu. Yaani ameoa. Akipita na kuona. Bwana asifiwe. Uko kanisani. Yote alimaliza, alimaliza. Una roho mbaya hata sifa yako haifiki mbinguni. Tunaelewana jamani?
Unasamehe, upendo unasahau, upendo uangalie mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una upendo gani? Unasalimia watu kwa sababu anakupaka vocha? Yamkini unanipenda mimi kwa sababu nakuombea. Ningekuwa sikuombea unipendi hata. Nijikague na mimi mwenyewe, au sio? Na wewe hebu jiangalie. Mungu anataka upendo, watu wapendane, upendo wa agape. Bwana Yesu asifiwe. Huo upendo wa agape ungekuwa umekamata, mimi nakwambia dunia nzima kusingekuwa kuna vita. Watu wanafikia kuuana, wanafikia kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Upendo uko wapi? Mnanielewa watoto wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Wala msijali. Sogeni mbele. Somo libaya hili limemuuma shetani. Limemuuma shetani. Somo limemuuma shetani. Acha Mungu akakupende akakupatie. Kuna upendo wa fikra mbaya. Mimi nashangaa sana. Unaweza ukamkuta labda watu wanapigana busu, kumbatiana, jamani, kidogo sikia, naona nani takataka naingizia maroho yake ya uzinzi. Unajua kuna vitu vingine ni ushamba list. Sasa kama baba yenu nimezoea kuwahagi tu. Sasa kama nawahagi vitoto vyangu na wewe si mtoto wangu. Ukimwagi mwingine, wakiona wengine mfano, amenitaka huyu naona. Tembea katika dunia. Unajua watu wengine ufahamu hakuna. Unakuta wale viongozi wakuu saa nyingine wanatembea, angalia kama unakuta kina Obama wanasalimiana, wengine wanabusiana huku. Sehemu nyingine usalimia huku unapigwa busu. Unapigwa la kushoto. Yesu akasema msalimiane kwa busu takatifu. Mimi nikwambia hapo mbusu mwenzako. Lakini ili busu linatoka kwenye upendo wa ngono. Unapigwa busu mpaka unashangaa. Si mnajua nyinyi majudo? Yaani watoto wadogo ndio wana upendo wa kweli. Akikwambia mwa mwa ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia simu za watu hapa zimeandikwa love, kiss baby, honey, love. Fungua simu yako. Yaani wewe hapa simu ya malavu, baby, love, yeah, only you. Only you. Kati mpo 70. Pendo wa kudanganyana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui umeelewa? Upendo wa kuangalia vitu. Sio hivyo, mpaka kuna miili mingine ukiangalia imechotwa, imeandikwa love na jina la mwanaume, alafu mwanaume anaonyeshwa. Sasa wewe chora chora tu, siku anaondoka anakuja mwingine hakupendi kwa sababu anaona ulimlove huyo. Na kuchuna uchuniki. Vipi? Kweli ya jamani, maandishi, kuna maandishi ya upendo, yani yanaandikwa sehemu za ajabu. Sema za ajabu. Mpaka kwenye midude. Kama una akili nielewe. Inaandikwa na jina. Sasa hajakuoa au hajaoana, akija mwingine, umeandika nasibu. Na haitoki hata ukichunwa. Nacheka nini? Mwili wako unatakiwa umpende Mungu. Hili ni hekalu la Mungu. Amesema usiliharibu, lakini lina machanjo kibao, matatu, kila siku yanaongezwa, yanaongezwa, yanaongezwa. My friend. Ha? Ni kwa kujua na kutokujua. Acha nikufundishe kumpenda Mungu. Eliya alimpenda Mungu sana. Nisikie. Kwa nini alipaa kwenda mbinguni?
Alikuwa hana uchafu. Hebu mpende Mungu kwa hofu. Ukimpenda Mungu huwezi iba kiti chake. Nakwambia, ukimpenda Mungu hata simu ya mtu hunyanyui kanisani ikiiacha. Nakwambia. Sasa kuna watu wengine wako kanisani wanajifanya wanampenda Mungu, kumbe wana mambo yao. Wana nini? Yatawaangamiza. Unajua nikwambie jicho la Mungu lilivyo. Mwewe kuonaga sisi kamera ilipo hapa kanisani, hilo jicho lipo. Kila kona ipo. Sijui unafanya nini? Utajifanya uonekane. Unajua wanadamu wengi wanaogopa mchungaji lakini hawamuogopi Mungu. Kwa sababu mchungaji anapita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Wangapi wanataka Mungu awapende? Yeye alishakupenda, ni zamu yako kumpenda. Lakini Mungu hapendi kwa kuambia love kisses no. Hapendi Mungu. Zamani nilikuwa nakuja kufundishwa maombi fulani. Ase, nimetoka mbali. Lord Jesus, I kiss you. Mwa. Mwa. Jamani. Unajua maombi mengine uende kwa Mungu na adabu. Hebu nenda hata kwa rais hapo Ikulu, sema rais nakupenda mwa, kama hujabebwa na nani? Na askari wake juu juu. Kamanda, hebu njoo hapa. Njoo hapa. Wewe ni kamanda eti. Ah, yule kule. Njoo. Huyu asili yake ni kamanda. Unacheki na kitu yake hapa. Unaona? Siku moja aliingia na kofia, usivae kofia lakini kanisani, sawa? Lakini kamanda. Umesikia? Sasa hao watakutoa. Umeona waliofanya mchezo kidogo, umeona kamanda wenyewe ametoka wenyewe. Haambiwi. Na mfanye kazi kweli kabisa. Mumpende Mungu sana. Kwa akili zako, kwa fahamu zako, hakika ahadi za Mungu utaziona. Mpende na yeye utaona atakupenda kiajabu sana sana. Ni wewe mwenyewe umezuia. Unafunga sana lakini kuwasengenya wenzako, kuwachambua, unabagua huyo, haifai. Bwana Yesu asifiwe. Katika upendo huwezi kuwa na roho ya kusingiziana. Ni fulani, ni fulani. Alafu kusingiziana kuna nguvu kuliko uongo. Maana uongo ni kidogo. Sasa kusingiziana ina uongo na nguvu ya kusingizia. Utasema unampenda Mungu, umesingizia wangapi? Umeenda kwa waganga unasema unampenda Mungu. Imani yako inataka mpende Mungu lakini imependa irizi. Imani yako kwa waganga kila wakati unasema unampenda Mungu. Imani yako ukija tu kanisani ndio unaanza utakatifu. Ukitoka nje ufai. Unampenda Mungu. Ukimpenda Mungu utamsikiliza neno lake, utakuwa na adabu, utanyenyekea, utafuata njia zake. Sasa madhara ya kuto kumsikiliza Mungu mwisho wake ni kuangamia hapa duniani na jehanamu. Na ukaona dunia ni mbaya. Sema ni mbaya. Lakini dunia si mbaya, mmewekewa nyie. Kuna neema wale wanampenda Mungu. Achaneni na watu wanampenda. Wewe unafikiri kwa nini mtu anavunja nyumba yako anaingia na ukuta? Hakuna upendo. Anataka kuibie tu. Anataka kumalize tu.
Watu wanakwazana. Upendo ukikosekana unaondoa adabu. Ukienda kwenye familia, mama aheshimiwi na baba. Mmenielewa? Mama anaonekana ni hausigeli. Nasema vipi jamani? Tena unakuta hausigeli ndiye anampakulia baba hata chakula, li mama limekaa tu hapo na Yesu mama likoje hili? Nikisema hili mama linataka liamke. Nikisema namna hiyo ni msisitizo. Kuna vitu vinaondoa upendo, au sio? Vitu vinavyoondoa upendo kwenye ndoa, hata uchafu kunuka nuka tu. Tandiki vitanda, mikojo, pua zinafanya fiu. Vipi? Halo? Vipi ese? Neno la Mungu ni zuri sana. Sio unafunguliwa lakini mzizi fitina. Mimi nakwambia ukipendana, ukimpenda mtu hata uambiwe nini, la uongo aliingii. Na uongo unavumaga sana kwa kipindi kichache, ukweli unabaki pale pale. Hebu na wewe kataa hizo roho za uongo. Kataa. Ujue kwamba inakufanya ukae mbali na Mungu, inakufanya hata malaika wakae mbali na wewe. Rudi kwenye sheria za kumpenda Mungu. Iweje unaweza kumpenda girlfriend au boyfriend au mke wako mpaka umeoa au mume wako, lakini Mungu inakuwa shida? Sikia mtoto tu amepata ajali, amevunjika mguu, mzazi ana pressure. Anafanyaje? Huyo mtoto sio wa kwako, ni wa Mungu. Yeye amefanya tu chombo, kama mwili lako ni tumbo, mtoto apitie hapo basi. Kuna watu kuliko okoke, anaangalia familia itamwambiaje. Anaipenda familia kuliko nani? Kumbuka hiyo familia na yeye itaondoka, atabaki yeye peke yake. Ukisoma Biblia, angalia kuanzia kina Lutu. Alimpenda Mungu kwa akili zake na fahamu zote na kumsikiliza. Hakugeuka nyuma. Mke wake alikuwa hajampenda kwa akili zote, alibaki. Nuhu anaambiwa tengeneza safina. Alimpenda Mungu kwa akili zake zote na familia yake ikamsikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nawaomba na nyie familia yangu ya Yesu mumsikilize na mumpende kwa akili zenu na fahamu zenu zote, kusimama na baba yenu, na hakika mtamuona Mungu. Mimi sifurahi ukikaa hapa tu unakuwa masikini, unakuwa mkia wa mateso. Sifurahi. Shida ni hiyo. Wengine wanakwenda, wengine wanasonga mbele, lakini we matatizo. Mtu anakuambia niko pale pale sibadiliki. Swali inakuja, unampenda Mungu? Jichambue mwenyewe. Hivi nikuulize, wewe umpendi Mungu alafu unaenda kumuomba ambaye usimpendi? Hata mtu ambaye anajua kabisa umpendi, kamuombe kitu. Kamuombe kitu, anakupa. Anakupa. Sasa wanadamu wana kajanja kanyani. Mungu nakupenda umali yangu. Mungu ana mali nyingi wewe. Mali zako zenyewe ni takataka kwake. Ila anataka tu connection ya mali zako ili akubariki. Beti bila waya ya positive na negative haicharge, haiwaki gari. Sawa sawa. Yeye anakutaka wewe negative au positive, akakupiga shoti akakuinue. Lakini ukisikia kwa wachawi wanakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa watoto wa Mungu? Unampenda Mungu? Unampenda kwa akili zako na fahamu zako? Sasa nani anakutoa kwa Mungu? Lakini wengine wametolewa. Wamefanyaje? Miaka mingi wametolewa. Miaka 80 wengine walianza wakatolewa. 70 wengine wakatolewa, wamebaki wachache. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nikwambia, hata mchungaji usione tu kwamba anampenda Mungu. Wako wachungaji wasiompenda Mungu, wako manabii wasiompenda Mungu. Lazima uelewe. Zamani nilikuwa naenda kwenye maombi. Sasa nikimpa pastor pesa, anazuia, anaanza kuniombea mpaka nashangaa. Si wote, Lakini mwingine anamwambia kwa jina la Yesu toa. Wewe subiri, subiri na message yako, na message yako. Naombewa aisee. La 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 la. Yaani mpaka nanenewa. Kumbe ni maidola bwana. Wenzangu hawakutoa hapa, hata usitoe unaombewa. Huu ndio upendo unaotakiwa. Sawa ise. Kwa hiyo na wewe una upendo, amua upendo wa kuombea kazi ya Mungu kwa akili zako. Umekuja kanisani, fanya usafi, ndio kumpenda Mungu. Usimzuie mwenzako. Ukiona kuzuia, ujue huyu ana pepo, ampendi Mungu huyu. Umeelewa? Watu wana vipawa vya kuimba, lakini anakaa, ana aibu, anampenda shetani. Lakini kilabu, njoo. Njoo basi rafiki yangu. Amaindi huyu bwana. Hamaindi. Bwana Yesu asifiwe. Anampenda Mungu lakini alikuwa na kilabu kidogo, kwaya kidogo, si ndio? Sasa mnacheka nini? Mpo wengi, unajua toa boriti kwanza kwako. Imefika mahali akaona hawezi kwenda tena. Ka upendo ka shetani kakatoka, sasa amejaa Mungu, au sio? Hivi nikuulize swali. Ulikuwa unaenda klabu, hebu anza kucheza hapa. Ulikuwa uoni noma pembeni kama kuna mtu anakuona? Hebu cheza kidogo hapa. Na klabu kabisa unacheza. Onyesha bwana unajifunza. Mziki hamna, wewe cheza tu kimbwembwe kihisia. Bwana Yesu asifiwe. Sio hivyo, usiende mbali. Kuna mtu anampenda Mungu. Amekaa zamani. Shangaa mtu yani amezama kwenye wokovu. Inapigwa mziki, amekaa kwenye kiti. Amekaa kwenye kiti, mziki tu wa duniani. Anaanza ayo, inapiga la le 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 le. Anaanza miguu. Ni pastor huyo. Si ameshakombwa. Kwa hiyo tusicheke hivi tu, lazima watu wasafishwe, deliverance. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mzuri, sawa sawa. Hapa tunajifunza, unajifunza. Toa boriti kwanza kwako. Masikio hayana nini? Umezaliwa kwenye mziki, umezaliwa kwenye sangoma. Hiyo sangoma mpaka isafishwe. Ni jinsi unavyompenda Mungu na kusoma neno la Mungu ndio sangoma zinaondoka. Unajua unapomkiri tu Bwana siku ile, usifikiri ndio vitu vyote tayari, unachukua hatua ya kusafishwa. Mtoto anapozaliwa pale tu haachwi pale pale. Manesi wanampeleka leba, wanamkata kitovu, wanamsafisha, wanamuosha, wanampaka mafuta sijui, wanamvalisha nguo mama chukuu. Sasa ndivyo hivyo. Lakini usije ukaniambia hapo unavua nguo uoshwe. Kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana jamani? Mpende Mungu. Penda Mungu na kuja kanisani. Sio mpenda Mungu, mwenzako amekukaza unakaa nyumbani. Umpendi Mungu na Mungu anakata mambo yako. Mungu anasema wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Ng'ang'ana, asikurudishe mtu nyuma. Awe ni mchungaji, awe ni mtume, awe ni nabii, usikubali, twende mbele katika jina la Yesu. Yaani ukimpenda Mungu sana, Mungu ndio anajivunia wewe. Unajua kila saa kule mbinguni, hey, na mwanangu, hey, Katarina, hey, ananipendeza. Ha! Yaani akifurahi tu kule, makerubi wanapamba nyumba yako, wanaongeza mji wako, wanaongeza vitu vyako. Penda Mungu. Wanakutafuta tu. Unashangaa anakuloga mchawi, analoga, anakufa mwenyewe. Na kufundisha siri hizo. Bwana Yesu asifiwe. Pende sana Mungu. Lakini kikubwa nasisitiza, mpende jirani yako Hata kama anakuchukia, hata wakwe zako, hata wazazi, wapende. Si mpaka uwaambie, ndani ya roho yako, hata kama amekuloga na majini 10. Biblia inasema adui yako fanyaje? Ili Mungu azidi kujaa, akae na wewe, atembee na wewe. Unapokuwa na machuki, hata kama unasoma neno, unabaki na maandishi ya Biblia tu. Na maandishi ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa jamani, mmeelewa? Wangapi wameelewa? Wangapi wamebarikiwa? Hiyo ni sawa. Sasa unasikia mliobarikiwa mje mnipe hela hapa mbele. Huyu pastor anampenda Mungu au anauza neno la Mungu? Tena hujatoa sadaka. Sasa kuna watu pia wanapenda kazi ya Mungu kama wakiona sadaka ni za kwao. Sadaka ni za Mungu. Msione kwa nini dunia kazi za Mungu hazijaimarika sana. Watu wanaweka matumboni. Watu wanafanya ni ajira. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawapendi kabisa watu kama hao. Niwaambie ukweli. Watu wanakimbia kwenye kazi ya Mungu. Kama Mungu amekubariki sawa, lakini mwenyewe anakuambia hivi, hapa kazi tu. Kazi una kazi ya kumfanyia Mungu wewe, akulipe. Unajeuri wewe. Kalipwe na Kaisari huko. Mimi nalipwa mbinguni, hata Kaisari hawezi kunilipa kama Mungu anavyonilipa mbinguni. Na wewe hapa unapofanya hivi, hata kwa bosi wako hawezi kulipa kama unavyolipwa mbinguni. Umepiga makofi, umeingiza deni. Umefanyaje? Umepanda kibasi huko, umekuja chachi, una malipo. Sasa mbinguni mimi nitafurahi kweli kanisa langu, watoto wangu wanaenda kuwa mikia mikia, wachungaji wengine wamenyanyuka. Nataka muwe first class kule, au sio? Au sio? Pende Mungu, penda kazi yake. Sio Mungu tu sasa unamtumikia unaanza kuona wengine hawafai wananuka. Hapana. Mungu amekunyanyua. Kama ulikuwa unakula na wenzako, kula nao. Umesikia? Ongea nao. Watu wengine wakishanyanyuliwa tu, niingieni baba yenu. Mimi kule site sipigagi msosi na nyie. Mpaka wengine wananishangaa, kwani mimi ni simu tu? Simu tu tu. Ni upendo, lakini ningekuwa nina upendo wa kuekti, siwezi. Yaani nafeel kukaa na nyie, kucheza na nyie, kuongea na nyie. Hata ikibidi nikubebe mgongoni. Mbona wengi tu mtoni nimebeba mgongoni, wana mapepo wanadondoka. Kabisa nabeba migongoni, watu wanashangaa na sidondoki. Nimetumwa nikupende. Amri kubwa ni kukupenda wewe. Ni kukupenda kwa lolote. Kupenda katika roho, penda katika mwili. Hata kama una matatizo yako nikupende, nikuombee. Katika kupenda nikitamka jambo linatokea. Na wewe usiondoke, ng'ang'ana na unakopendwa. Shetani hapendagi ukae watu mahali, shetani hapendagi kondoo wakae mahali wanapendwa na Mungu. Anataka watoke, wasambaratike ili wadunde. Sasa wengine wakishadundwa wanaona aibu kuja. Rudi tu nyumbani kumenoga. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Hey! Kwa Yesu kumenoga. Kwa Yesu kumefanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Pende Mungu kwa akili zako na fahamu zako zote. Umesikia? Badilisha ufahamu wako kupenda penda magari. Sijui Land Cruiser, sijui IST, sijui Toyo. Una watu wanapenda vitu kiasi ambacho Toyo ikianguka anapata pressure. Anapata nini? Mtu anapenda hela. Hehe. Sema anapenda hela, shekeli. Wale wanafunzi wa Yesu kina Petro walimpenda Yesu zaidi. Yesu mbona hakupenda pesa? Pesa ikumzingua. Ambia babake samaki anamletea, analipa kodi. Na watu wanapenda migomba. Kuna watu, hebu gusa kuku ya mtu. We watoto hapo ndani sio mtakoma. Mtalala nje. Sio hivyo, kuna wazee wanoko hata wa mama. Wakitoka tu TV imefungiwa chumbani. Gusa uone utamtambua. Ulinisaidia kununua wewe. Unajua nimeipata pata wapi?
Hata kama umepata kimalaya, shauri yako. Wewe umeleta nyumbani, acha watoto waangalie. Hey! Kwani watu wapataki magari kimalaya? Wapataki nyumba kimalaya? Hivi unajua nimeipataje pataje? Ulinisaidia? Mimi sijui, uliuza uchi, shauri yako. Umeleta ndani, watoto wataangalia. Maumivu uliyapata utajiju mwenyewe. Halo? Mnacheka nini? Kwani uongo? Hujasikia mtu? Hivi unajua simu yangu nimeipata je pata? Mimi sijui. Kama imepasuka bahati mbaya. Imepasuka bahati mbaya. Basi chukua ipo kuchua yangu basi. Kitochi, chili chichi cha kugomeza na chichi. Anakuambia sitaki mpaka nabiringiza chini tu. Kwa sababu aliipata kwa machungu. Nacheka nini jamani? Upendo wa kutaka mkiti mpaka upewe malipo. Penda kuwabariki watu, penda utabarikiwa. Sasa kuna wengine wanataka, unajua Biblia inasema toa upate kupokea. Kuna mlango. Na saa nyingine unaweza ukampokea yule mnampa, kumbe ni malaika umewapa kitu. Malaika wanakufungulia. Wanafungua mpaka unashangaa. Sasa wengine wana roho za uchungu. Amewekewa tu roho ya kutokutoa. Formula ya kupata ni kutoa. Ni kunini? Hata kwa mashetani wanatoaga kwa mashetani. Wewe mwenzako hata kumpa kiatu tu atapendeza kuliko mimi. Nyodo hizo. Bwana Yesu asifiwe. Penda kutoa. Mimi zamani bwana nilikuwa najuaga pasipo kujua, nilikuwa napenda, mimi napendaga tu kuwapa watu. Hata sasa hivi hiyo kitu ninayo. Lakini nimepunguza. Nimefanyaje? Yaani hivi sasa hivi nimepunguza hata kama nawapaga kitu watu. Nawapa, nawapa, nawapa. Sasa nikaona watu, sikujua kumbe wengine walikuwa wananipenda kwa sababu ninawapa ki. Ninawapa ki. Nakwambia siku nimekuja kufunguliwa na Yesu, nikaambiwa na kuonyeshwa mambo fulani. Toka nimeacha nakwambia ni wachache ndio wananipenda. Sijui kwako wewe. Sijui kwako wewe. Ukiona mtu umempa kitu na anakupenda, jiulize sana. Akupende hivyo hivyo. Akupende hivyo hivyo. Akupende hivyo hivyo. Umeacha kumpa baba mkwe kishati, aongee sijui shemeji. Mtu mmoja akawa anazungumza juzi, anasema toka nimeacha kazi heshima imeisha nyumbani bwana. Ilikuwa kwetu huko Singida huko Singapore. Kuna uchawi. Uliliani? Si mnajua? Sasa siende mbali. Binamu yangu mmoja kazi imeisha. Kawa anazungumza, anambia, mchungaji, nilikuwa naheshimika sana. Nikiwa na kazi naitwa shemeji yangu, shemeji yangu. Shemeji yangu, shemeji yangu. Kazi imeisha. Mume wa dada yangu, mume wa dada yetu, mume wa ndugu yetu. Akapataka kazi. Akaanza kuitwa shemeji, shemeji uko wapi? Sasa imepotea kabisa. Kaambia basi nakuombea utapata. Si unaona hivyo? Na yamkini hata nawe unapita kwenye situation za kupendwa. Nimetoa mfano kwa kitu kama hicho. Unaacha kumpa mtu kio, unasikia asendi yule jamaa ni mbaya na roho mbaya kweli. Mwambie kekundu, karata nyekundu haina tena hapa. Hamu kitu ni cha kwako, ukitaka kumpa mtu mpe. Kama mtu anakuchukua sababu hujampa, wala sio dhambi. Yeye mwenyewe atakuwa amebeba mapepo na majini na maroho yake. Mwingine anaweza akakuita wewe ni mchawi, na wewe si mchawi, umeokoka. Alafu anataka pesa yako. Hata ukimpa pesa yako Mungu atakushangaa, kwa sababu kwanza amemtukana na Mungu wako. Mwambie upati.
Mimi unasema vibaya, nataka nikusaidie. Huyu Mungu ananipa buku mbili, ananipa milioni nakupa 100,000. Hata niona mimi akili yangu haijakaa vizuri eh? Kwa sababu mpaka Mungu wangu anatukanwa, au sio? Vipi? Unampenda Mungu? Unampenda Yesu? Au unapenda kahaba? Sema ukweli. Kama kweli unampenda Mungu, kahaba muache leo. Nikisema kahaba ni mtu ambaye hujafunga naye ndoa. Eh? Sio girlfriend, boyfriend. Na kama unampenda Mungu, uje ofisini kesho, andikisha jina. Andikisha nini? Akikwambia nakufa juu yako kwa sababu ngono listi haipo, mwambie muongo mkubwa, pita hivi. Usimwambie pita hivi. Sema pita hivi. Kiswahili mnakielewa? Sema pita hivi. Tena atakuja atakwambia na sauti ya kishetani kama alivyomdanganya Eva pale bustanini. Jamani, kweli ni wewe unaniambia hivi? Mwambie ni mimi. Pita hivi, nampenda Mungu. Tunaelewa. Wengi wameanguka kwa sababu mtu analia. Wanaume mpaka wanalia jamani, watoto wangu wa kike niwaambie. Anatoa na machozi. Tena anaweza akajiangusha hata chini pressure. Jamani, mkubali tu atakufa. Wewe unakubali marehemu hapo? Tupa. Sasa nataka mtu wa kumuongoza mwanadamu, sasa bora uongoze nyani anakusikia. Mwanadamu ukimuongeza anakuja na jibu hili. Anakuja na hili. Lakini nimepewa uwezo wa kuwaweza tu. Mtu mmoja baba linalia. Kweli kabisa. Sante Gusto unaniacha. Watoto, wanawake, wanaume ni wajanja. Mmenielewa eh? Tena ukiona analia ujue anatafuta kitu. Anatafuta nini? Akikosa kitu mpaka analia. Nadanganyika. Sijawahi ona mwanamke kama wewe. Muongo, kumbe wa 67. Tembea yako kama njiwa. Mwambie ndio wale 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 wale. Tembea kama njiwa, basi mimi sio mke wako, wewe ni mwanadamu. Kama natembea kama njiwa mimi sikufai. Bwana Yesu asifiwe. Hey, mtu anampenda mtu akiangalia tu umbo lake. Hebu njoo. Njoo aliyejazia pale. Watu wana type. Watu wana type. Hata ukienda kuoa mahali siku hizi watu wanaangalia nini? Amekujaje kujaje? Amekujaje kuja? Ana nini? Ana nini? Ana hii. Ana nini? Ana nini? Hey, atapenda na kiti anaekewa. Sasa umekuja wewe mgosi mwenzangu hapo, kuna gazeti lako na karanga zako. Unaangaliwa chini mpaka juu. Umetuletea nini wewe? Ndio wamependana hao. Sasa hata kama yuko na karanga zake chi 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 chi, ni life inakwenda tu. Bora kinywa kifanyaje? Sasa naingiza na mapato ya uchumi. Hey. Wewe ni wakuolewa wewe na tajiri fulani hivi. Hao watu hawana upendo na hawadumu. Hivi watoto wangu, hakikisha unaoa mwanamke mwenye pesa tu. Mwenye pesa. Unasikia watu wanaambiwa hivyo. Sasa ujue wamekutana, kumbe walikuwa na pesa. Wakaingia ndani, pesa hakuna. Baba mkwe. Hivi ulioaje mwanamke hana pesa? Una akili vizuri wewe? Mwambie pita hivi. Mwambie pita.
Vipi jamani? Sasa siku hizi bana vijana wamechacharuka. Wamejua wanawake wengi wanapenda mabodi, si ndio? Oh, hamna mtu. Hebu mnyanyue wote hapa, unaona amejaza jaza hapa karibu yako. Mnyanyue hata kama mwanamke mnyanyue. Achia mnisikilize. Kubwa lao, nyanyua pale. Nyie wawili kwanza mje. Time bwana inakwenda. Nyanyua pale. Mama nani msaidie na yeye? Nani mwingine? Ah, leo wajaja wengi bado eh? Yesu wangu asiniite mimi. Eti ananiambia na mimi niongezeke sina kitambi. Sasa sikiliza. Mungu ameumba sawa sawa. Huyu ni mwanadamu, ni mwanadamu. Lakini watu wanaacha kuangalia hapa, hapa, hapa. Kaanza kuangalia ana kiraba jinsi hapa na kipara chake. Angalia. Alafu yes, hebu fanya hivi. Toa hivi. Fanya tu. Tunajifunza bwana. Sasa vijana wengi wanafanya gym, lakini usifanye kwa ajili hiyo. Yuko mambo yake. Vifua vimewapoza wengi. Takataka. Ukikuta mwanamke kijana anakupenda kwa sababu akupee. Siku misuli kisinyaa anaenda kwao. Siku kitambi kimekwisha. Mwingine anataka kitambi. Watu wana choice. Basi tu. Na wanawake niite muone sample. Si usawa? Hello. Bwana, hana hata miguu huyu. Umeoa miguu wewe au mikono? Hayapo. Amekata kati kali sana inaipenda. Amezaliwa na hiyo kati, mpende mtu kama alivyozaliwa uchi. Msangi umenipata? Simama, muda umekwenda. Sema, Bwana Yesu, ninaomba toba na rehema. Ninaomba Mungu mwenye upendo, niandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima wa milele, ikiwa ni tendo la upendo. Umetupenda, umeniokoa, umeniumba kwa mapenzi yako. Nipende kazi yako, nipende wokovu wako, nipende neno lako, nipende kufanya ni utakavyo. Lakini Bwana, kwa kujua na kutokujua, nilipenda vitu vingine. Penda uganga, penda uchawi, penda dhambi, penda mambo machafu. Leo ninayakataa. Nimepoteza muda mwingi katika kuomba nikiwa nachukia watu, nikiwa nachukia watu, sikuona majibu. Ninakushukuru Yehova, nimepata ushindi leo. Nakataa kabisa upendo wa kinafiki, siutaki, siutaki. Utoke kwenye damu, utoke kwenye fahamu, utoke kwenye akili kuanzia sasa, katika jina la Yesu, amen. Hebu tulia. Kuna mtu anasikia moyo unabana. Kuna vitu alivipenda sana na moyo umejeruhika. Hebu njoo, wakati wako uponyaji sasa. Hakuna Mungu kama wewe. Baba, katika jina la Yesu, ninakomboa moyo, jaza upendo na ukomboa moyo, ninaondoa mapresha, nguvu kama springi ndani ya moyo wangu.
Yesu, ushike moyo wako sasa. Mungu anataka pamoja. Hata kama mtu alikukwaza namna gani, si kwa majeshi. Imba kila moja. Zimeshindwa.
Si kwa majeshi wala silaha, bali nguvu za giza
Nguvu za chuki,
kwa jina,
endelea kuimba.
nguvu za uovu zimeshindwa.
Nguvu zimeshindwa. Hebu tulia kidogo, tulia kidogo. Kuna mioyo imejeruhika, kuna mioyo imeshikiliwa na waganga, kuna mioyo imeshikiliwa na Lucifer. Kuna imani naona zikirejeshwa zikitoka katika irizi. Watu wanahitaji kumpenda Mungu. Kuna mioyo iliyouzwa kwa wachawi inarejeshwa, inarejeshwa. Kuna wengine wamewekewa mioyo, mioyo migumu, mioyo ya jiwe. Ninairejesha na tamka urejesho kwa jina la Yesu. Maana wewe unampenda Mungu na Mungu kaa katika moyo wako akabadilisha maisha yako. Majini mashetani nikiangamiza kwa damu ya Yesu. Hebu tulia. Natoa kaburini, toka kwenye makaburi, toka asili, asili, asili itoke katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, kuanzia sasa ninakupenda kuliko kitu chochote. Wewe namba moja. Rudia tena. Nani? Sema, Roho Mtakatifu, nakupenda wewe namba moja. Hebu tulia, kwa sababu umesema hivyo. Kuna watu hata mikono yao ilikuwa ina laana kwa Mungu kutopokea. Kuna mikono ilikuwa imelaaniwa. Kuna watu naona wanafunguliwa, wengine wanatolewa kwenye makamba. Ninaona wale adui walikuwa wakihangaika na wewe, kuna moto unashuka juu yao sasa. Unashuka ukiwachoma, unashuka ukiteketeza. Uganga ulikuwa ukihangaika na wewe ukiteketezwa. Kuna wengine picha yako, kwa sababu umesema tu unampenda Mungu sasa na Mungu amesikia. Kuna picha zimewekwa waganga, ile ni majina. Naona upanga ukipita juu yao, upanga, picha. Kuna kesi zinaandaliwa juu yako, kuna madeni yameandaliwa kipepo, kuna maroho yametupwa juu yako, mateso, na ziko nguvu ambazo zina ahadi za kuhangaika na wewe, kwa sababu umesema unampenda Mungu. Naona zikivunjwa. Wewe uliitwa jina baya, na hilo jina baya na nguvu zake likakutesa. Yamkini hata ulijui kimwili.
Kwa sababu umempenda Mungu, naona ukisafishwa kwa damu ya Yesu. Naona njia zako zikisafishwa. Naona mwanga ukipita mbele yako. Naona sasa ukiomba maombi yako yakienda. Naona sadaka zako zikipokelewa. Zikipokelewa. Naona ukijengwa zaidi na zaidi, ukifinyangwa. Kuna wengine wanaumwa mifupa, naona mifupa inajengwa. Yuko mwingine mwili wake umewekwa misumari kwenye mifupa, lakini ile mifupa, na nasikia maumivu kuanzia sasa. Popote ulipo, maumivu utayasikia tena. Sema, mimi na nyumba yangu tunampenda Yesu. Kuna mapando ya adui ambaye aliyapanda, naona yakiondoka, kwa sababu wewe ni hekalu la Mungu, ni hekalu la Yesu. Pokea uzima tena. Vyote alivyokuumba navyo Mungu, kwa sababu umempenda, virudi mara saba. Natamka neno la silaha juu yako. Mungu akasema, msiwaguse masihi wangu. Mimi ni masihi wake, akinigusa anapigwa. Na wewe mtoto wangu, anayekugusa apigwe. Iwe ni miungu, iwe ni ufalme wa aina yote. Mwenyezi Mungu awabariki. Mwenyezi Mungu awafunike. Upendo ujae ndani yenu. Mpendane, amri kubwa, mwapende hata wenye dhambi. Mwashuhudie habari ya Yesu. Mlipende kanisa lake. Mpende kweli, muikatae uongo. Hakika mtamwona Mungu na mtazidi kusimama imara, na Bwana atakuwa katikati yenu siku zote za maisha yenu, na ahadi zake zikitembea nanyi. Mungu awabariki sana.